Taifa la Walemavu nchini NCPWD kwa ushirikiano na shirika la kijamii la Muslim Women Advancement of Rights and Protection limeanzisha zoezi la usajili wa walemavu katika kaunti ya Kwale. Zoezi hilo liling'oa nanga katika eneo la Kidimu huko Lungalunga ambapo takribani walemavu wapatao 300 walisajiliwa ili kuwawezesha kufaidika na huduma mbalimbali za serikali. Baraza hilo pia limeitaka jamii kutowaficha walemavu kutokana na idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kusajiliwa katika kaunti hiyo. Haya yanajiri kufuatia kukithiri kwa visa vya unyanyapaa dhidi ya walemavu katika jamii, hali inayosababisha wengi wao kukosa haki yao ya kimsingi.
Bado huko watu hawajakubali kama ulemavu ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho na ni kitu ambacho kinaweza kurekebishika, ama ukimpatia empowerment mlemavu anaweza kujisaidia katika community. Kwa hivyo naona bado watu hawajakubali kama ulemavu uko, na pia waweze kutoa watoto wao wengi katika ulemavu. Maanake naona kwamba katika sub county hii ya Lungalunga, kulingana na zile numbers ambazo tumeona hapa, naona bado ni kidogo sana.
Watu ambao wanaishi na uwezo maalum ni kama mtu mwingine yoyote duniani. Kwa hivyo kuna zile tunaziita fundamental rights ama haki za kibinadamu. Kwa hivyo wao wana haki ya kuishi, wana haki ya kusoma, wana haki ya kuweza kutangamana na watu. Ni jamii pamoja na sisi mashirika tuweze kuzidisha hamasa na tuwaelezee kwamba hawa watoto hawastahili kufichwa, bali wanafaa kupewa haki kama watoto wengine.
Kwa mfano mimi na mwenzangu mwalimu tungefichwa ama tungetelekezwa ama tungekuwa tumenyanyapaiwa, tusingekuwa vile tuko sahihi, ama tusingekuwa katika zile ngazi ambazo tuko hivi sasa. Kwa hiyo mimi ni kuwasihi jamii, ni kuisihi jamii iweze kuwatoa watu wanaoishi na ulemavu.
Na huku